Kumuaga na kumwombea dua mpendwa wetu Dr. Magufuli, namna mzuri ya kumwenzi ni kuuishi utumishi wake uliojaa ujasiri, maono na mapenzi makubwa kwa nchi yake na watu wake wakati wa kipindi chote cha utumishi wake. Nyote mtakubaliana nami kuwa wengi tulitamani aendelee kuwa nasi kimwili. Hata hivyo, kifo ni swala lisiloepukika, lakini pia lisiloelezeka na liwa halizoeleki katika maisha ya mwanadamu. Hivyo basi, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukubali kutimia kwa maandiko ya Mungu ambaye alitoa na sasa ametoa, na jina lake lihimidiwe, kwani yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndugu wananchi, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hivyo basi, katika mazingira haya ya majonzi, huzuni na maumivu ya kumpoteza hayati mzee wetu Mheshimiwa Magufuli, naomba kuungana na kauli ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tuendelee kushirikiana, kustahamiliana, kuzidisha upendo, umoja na mshikamano miongoni mwetu. Aidha, kila mmoja kadiri ya imani yake tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa amani. Ndugu wa Tanzania, kama alivyotangulia hapa Waziri wa Mambo ya Nje kwa kuonyesha orodha kubwa ya viongozi kutoka nchi 17, kwa kweli leo tunayo faraja kubwa ya kukimbiliwa na majirani zetu. Tunawashukuru sana sana na tunawaombea nanyi pia muendelee vizuri kwenye majukumu yenu kwenye nchi zenu. Tanzania ni nchi rafiki nanyi, Tanzania ni nchi jirani nanyi, tunawapenda sana, na leo tumethibitisha upendo wenu kwetu kwa kutukimbilia kwenye jambo hili. Kupata marais 9 kwa kuacha shughuli zao kwenye nchi zao sio jambo dogo. Kuwapata makamu marais wawili kutoka kwenye nchi zao sio jambo dogo, lakini kuwapata pia mawaziri wakuu wawili kutoka kwenye nchi zao sio jambo dogo. Tunao wawakilishi wa marais, lakini tunao waheshimiwa mabalozi ambao pia tuko nao hapa wa nchi karibu zote ambazo zinawakilishwa hapa Tanzania. Watanzania, jambo hili linaonyesha upendo mkubwa walionao dhidi yetu, nasi tunapaswa kujifunza kitu kutoka kwao.